Ni heshima yangu kuwa mwenyeji wa hafla hii muhimu ya kusherehekea uzinduzi wa mradi mpya wa UNHCR wa kusaidia wakimbizi kutoka DRC. Kwa sasa Tanzania ina wahifadhi zaidi ya wakimbizi 240,000 kutoka nchi jirani kama Burundi na DRC. Katika suala hii napenda kuupongeza utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake kubwa za kusaidia wakimbizi. JAPAN ni moja wapo ya wafadhili wakuu wa mashirika ya kimataifa ya kibinadamu kama vile UNHCR na ina historia ndefu ya kutoa msaada kwa nchi na maeneo mengi kupitia mashirika haya. Tangu mwanzo wa 2023 pekee, zaidi ya Wakongo 14,000 walifika Tanzania na kuhamia kambi na Nyarugusu. Hata hivyo, mashirika ya kibinadamu ikiwa ni pamoja na UNHCR yanalazimika kuhangaika na bajeti ndogo. Kwa kuzingatia hali ngumu sana, serikali ya Japani ilichangia dola za Kiamerikani 500,000 kwa UNHCR Tanzania kama msaada wa dharura wa ruzuku. Tunatangaza mchango mwingine wa dola 360,000 wa Kiamerikani kwa sababu ya mmiminiko unaoendelea kutoka DRC na kuongezeka kwa hitaji la msaada. Hazina hii itatumika kuwapa wakimbizi wapya wa Kongo malazi, vitu muhimu na huduma za maji. Mchango kutoka kwa serikali ya JAPAN tunayotangaza leo ni mdogo sana ikilinganishwa na mahitaji halisi katika nyanja hiyo. Hata hivyo, tunajitolea kutoa usaidizi endelevu kwa operesheni ya wakimbizi kadri tuwezavyo.
With the additional financial support of $360,000 US, UNHCR and partners are able to build emergency family shelters and provide critical items to the new arrivals, such as sleeping mats, soap, mosquito nets, blankets, etc. With this, JAPAN is also providing hope as a matter of human solidarity. Kila moja anashukuru. In today's world, with so many crises, so many population on the move, so much violence, hope is important. With our kind donors like JAPAN, we need to respond to the refugees' plight. We need to translate their dreams into hope and tangible improvement in their lives. Ladies and gentlemen, refugees in Africa, refugees in the world, refugees in Tanzania need to have their basic human rights respected. They deserve to live a decent, dignified life.